Hivi karibuni huko nchini Kenya, Tanasha Donna alijikuta akifanyiwa kitu kibaya sana na waandishi wa habari ambao aliwaita katika press conference yake kuwaeleza jambo zuri ambalo anatarajia kulifanya, lakini hata hivyo hawakutokea. Inasemekana kwamba waandishi waliofika pale ilikuwa ni takriban watatu peke yake. Sasa akaona hakuna haja ya kuongea na waandishi wachache kiasi hicho, lakini hiyo haijamkatisha tamaa mipango yake mikubwa kabisa aliyoipanga kuifanya mwishoni mwa mwaka huu. Tarehe 11 mwezi wa 12 ana kitu anachokiita Tanasha Donna All White Party ambayo itafanyika pale panapoitwa Afro Sayari Grounds jijini Nairobi nchini Kenya. Itakuwa Ijumaa hii, siku nzuri kabisa kwa watu kula bata. All White Party sio jina geni kabisa kwako bila shaka, kwa sababu hizi ni party ambazo alikuwa akizifanya sana Zari The Bosslady Kampala, na aliwahi kufanya moja hapa Tanzania. Kwa hiyo ni party ambazo watu wanatakiwa kuingia pale walikuwa wamevalia nguo nyeupe peke yake, au sio? Kwa hiyo ndio maana zinaitwa All White Party. Kwa hiyo Tanasha Donna naye vile vile ameanza kufanya hizi party, na ya kwanza ama tuseme ndio ya mwisho ama ataendelea hatujui, lakini ataifanya hii tarehe 11 Disemba, itakuwa ni Ijumaa, na anasema kwamba kutakuwepo na wageni wengi sana kutoka nje pamoja na ndani ya Kenya. So far amekwisha watangaza baadhi yao. Kwa mfano atakuwepo huyu ni star wa nchini Uganda anaitwa Sheila Gashumba, atakuwepo pale kuhakikisha kwamba anampa support Tanasha Donna, na inaonekana kwamba ni washikaji hawa kwa sababu ya namna ambavyo pia alivyoweka hii post na Sheila alivyo comment hapa akasema, "Anything for the Kenyan queen, we are coming through." Lakini amemtangaza vile vile mtu mwingine ambaye atakuwepo, Red Sun atakuwepo pia kuhakikisha anampa support Tanasha Donna. Pia mtu kama Jamal Gaddafi ni wazi kwamba lazima atakuwepo kumpa support Tanasha ambaye amekuwa akimsupport sana katika career yake. Kwa hiyo atakuwepo pale pia Jamal, na amesema anaendelea kutangaza by the way majina ya watu watakao kwenda pale. Kiingilio ni shilingi 500 ya Kenya, kwa shilingi ya Tanzania ni shilingi kama 10,000 hivi, 10,000 kama na 500. Kiingilio hiki kwa kweli sidhani kama kuna mtu ambaye atashindwa kuingia, kwa sababu hizi party mara nyingi, kwa mfano kama hizi all white party za Zari, kumbuka kiingilio kilikuwa kina cha chini kabisa ni kama 50,000. Viingilio ni vikubwa sana, kwa hiyo kwake yeye kuifanya shilingi 10,000 kama na 500 hivi, bila shaka ni pesa ambayo watu wengi sana watahudhuria pale. Anaendelea kutangaza majina wa watu wengine, kwa hiyo kupitia peji yake ya Instagram utakuwa ukiwaona watakao kuwepo.